Habarini za mchana, jina langu ni Christina Robert, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Premier iliyoko Bagamoyo. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha sita, mchepuo wa sanaa. Napenda kuongelea ziara fupi tuliokuwa nayo kwa siku ya leo katika maadhimisho ya Sabasaba, ambapo tumejifunza vitu mbalimbali. Kwenye kitengo cha sanaa tumejifunza namna ambavyo waandishi wa habari wanakusanya taarifa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya taifa, pia na changamoto wanazokumbana nazo ili kuwa na masuluhisho juu ya hizo changamoto zao. Pia tumeona kwenye upande wa biashara mambo ambayo Mtanzania anaweza akafanya ili kusaidia uchumi wa taifa kukua. Kwa mfano mkubwa ni ulipaji wa kodi, ambao kodi ni malipo ya lazima ambayo kila Mtanzania anayefanya kazi na muingizia kipato inabidi aitoe kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Pia upande wa sayansi tumejifunza mambo mbalimbali, sana sana magonjwa ya neuron na jinsi ambavyo yanatibika pamoja na vifaa mbalimbali. Pia tumeona magari yanayotumia gesi, tumeona namna ambavyo teknolojia inazidi kukua kwa kasi. Hivyo basi, napenda kuwashauri vijana na Watanzania wote kwa ujumla, mpende kuhudhuria ziara fupi kama hizi. Inaweza kukuongezea uelewa na uwanda mpana wa kujua vitu mbalimbali ili kujikuza kifikra, kiteknolojia, kimawazo pia na kupata exposure kubwa kwa watu wa mataifa mbalimbali. Mwisho kabisa, ningependa kuwashukuru TanTrade na Global Education Link ambao wenyewe wameshirikiana kuwezesha ziara yetu kufanikiwa. Bila wao tusingejua mambo yote ambayo yanaendelea katika dunia ya sasa. Tusingejua kwamba kuna gari huko nje linatumia gesi na sio injini ya kawaida. Nisingejua mimi kama mimi ninaweza kusoma hata kozi ya biashara japokuwa mimi ni mwanafunzi wa mchepuo wa sanaa. Nisingejua kwamba kuna mashine mbalimbali za kugundua authenticity ya madini mbalimbali, kwa sababu kuna mambo mengi yanatokea. Mtu anaweza akakupa bidhaa feki, lakini kupitia maendeleo ya sayansi na teknolojia tumeweza kuyatambua hayo yote. Nisiwe mchoyo wa fadhila, haya yote bila kuwa na mkono wa Mungu juu yetu, haya yote yasingefanikiwa. Kwani ni Mungu aliyetuamsha salama siku ya leo asubuhi, tumefika hapa tukiwa wazima, tumetembelea sehemu zote tulizofanikiwa kufika kwa mkono wake yeye, na pia hata hiki kinachofanyika jioni hii ni uwezo wake yeye. Yote hayo yametendeka kwa uwezo wa Mungu na inabidi tumshukuru Mungu kwa ajili ya yote na pumzi ya uhai aliyotupa. Asanteni sana.